Mara nyingine tena mkoa wetu unapata ugeni, na mkoa ukipata ugeni wa nje ya nchi yetu, maana yake taifa letu imepata ugeni. Sema hapo awali, rais wetu anafanya jitihada usiku na mchana kuhakikisha taifa letu linazidi kuimarika kiuchumi, lakini kutumia fursa za kiuchumi za mataifa mengine kwa ajili ya Watanzania na hasa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Nategemea tarehe 23 tutakuwa na ugeni mkubwa wa mfalme wa Morocco atakayeingia hapa na timu ya watu wasiopungua 1000. Anakuja hapa, atakuwa na ziara kuanzia tarehe 23 mpaka tarehe 25, ni ziara ya kiserikali, na baada ya hapo ataenda Zanzibar, na baada ya pale tarehe 27 ataondoka nchini kwetu kurejea nchini kwake. Mfalme huyu wa Morocco, moja ya shughuli anazokuja kuzifanya ni pamoja na mambo ya kibiashara. Tayari maexpert na wafanyabiashara wa nchi ya Morocco wameshafika, na kesho ataanza mkutano wa kibiashara na wafanyabiashara hapa nchini kwetu, na kufuatiwa na ujio wake wa tarehe 23 na tarehe 24 atakuwa na mwenyeji wake Ikulu kwa mazungumzo, na baada ya pale watasaini mikataba baadhi ya kuashiria mahusiano ya kwetu na nchi yao na namna ambayo tunaweza kwenda kwa ajili ya kunufaika kiuchumi na kwa manufaa ya kijamii kwa ujumla. Lakini sambamba na hilo, mgeni huyu ambaye ni mfalme wa Morocco ataenda pia katika msikiti wa BAKWATA, pale makao makuu ya BAKWATA, na pale ataenda kuweka jiwe la msingi katika ujenzi wa msikiti wa BAKWATA. Maana yake sasa tutakuwa na ile makao makuu yetu, lakini pia tutakuwa na msikiti wa kisasa wa BAKWATA unaoambatana pia na sehemu ya jengo pacha kwa ajili ya madrasa. Sambamba na hivyo atafanya shughuli mbalimbali, lakini kama nilivyowaambia kwamba ujio wa mfalme huu na wageni wasiopungua 1000 una tija kubwa sana kwa mkoa wetu, na si tija kwa mkubwa kwa mkoa wetu, lakini pia una tija kubwa katika uchumi wa nchi yetu. Na atakuja na ndege kubwa Boeing zile ziko 6 na ndege ndogo ndogo 2 ambazo zile zitatumika katika upande wa utalii kwenye maeneo kadha wa kadha. Kwa hiyo watu wenye mahoteli, watu wafanyabiashara wa magari kwa maana usafiri wa kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine, watu wa vyakula na wananchi wote kwa ujumla tunategemea kunufaika manufaa ya haraka haraka, lakini pia yako manufaa ya muda mrefu kama nilivyosema ya kwamba ataenda kukutana na mwenyeji wake pale Ikulu na watakuwa na mazungumzo makubwa siku ya tarehe 24 na kusaini baadhi ya mikataba ambayo kimsingi ina tija kubwa katika taifa letu. Ifahamike ya kwamba mgeni atakapokuja atalakiwa na mwenyeji wake Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, katika viwanja vyetu vya Terminal 1, na itakuwa siku ya Jumapili jioni. Na baada ya pale ataendelea na ratiba zake kuelekea katika hoteli aliyopangiwa. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, wapendwa wananchi, raia wema, kama tulivyo wakarimu na wapenda amani, tuendelee kuonyesha upendo wetu, mshikamano wetu na kumlaki mgeni wetu na wageni wote wanaokuja kwenye mkoa wetu kwa kushirikiana nao ili tuweze kunufaika na hizi faida tunazoweza kuzipata kutokana na mahusiano hayo. Lakini kubwa kuliko yote, tuzitumie hizi fursa zinazotengenezwa na rais wetu kwa manufaa yetu sote. Tusimwache rais ahangaike kuwaleta wageni na kuwashawishi watu wa mataifa mbalimbali waje, alafu tukaacha kuzitumia hizi fursa na kuzitangaza, kwani kwa kufanya hivyo ni rahisi sana kufanikiwa na kupiga hatua kubwa ya kimaendeleo.